Sisi kaka ni watu wa PCM kaka. Sisi Yanga tumesoma shule imo Sisi ni mathematician.
Kabisa.
Wana mahesabu.
Sisi ni watu wa mahesabu tuliokubuhu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali. Lakini Yanga kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua. Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo. 4 jumlisha tatu za Al Hilal 7.
7.
Tatu za Jumamosi 10.
10.
Yanga robo finali. Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma na tulikuwa na uhakika na hesabu zetu tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi na tutakwenda robo finali inshallah.
Ali watu wataendelea kupita sheria haya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi. CAF hawajaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hii tena sio vizuri. Hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu wanapita juu, kunguru tu.
Ali
Wangekuwa Kongo wangenyongwa.
wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Hawaendelee kuuza tu.
Sasa ananunua nani tena?
Watakaa nje.
Hivi nyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, wachachangia faini.
Kwa walijua mapema.
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, walikuwa wachangia faini yao.
Kwa walijua mapema.
Hali inaweza kuwa ni faida kwenu pengine kwenye labda la mafunzo, lakini pia hata kwenye kujaza
Kwa hiyo
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo.
uwanja.
Sana sana tumefurahi kitendo cha CAF kuwaumbua wahuni wa mpira waliokuwa wamejificha hapa Tanzania. Basi kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa. Njooni muone football ya kistaarabu. Hawasije watakuja kung'oa viti tena, wasije. Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi. Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani. Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football. Benjamin Mkapa itapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni, kawaambieni kabisa haiwahusu.
So wanasema wanakuja kuangalia burudani.
Wakae nyumbani. Sisi Yanga yetu toshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maana ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibia milioni 40. Wenyewe hatutoshi mule.
VVA sold out.
Itashaisha. Nilikuwa naangalia hata B nilikuwa naangalia zinakimbia sana. Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wanayanga wanaitaka kweli kweli.
Zimebaki 40.
Yaani iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari. Wanayanga tunaitaka hii mechi kweli kweli. Yaani Jumamosi wale MC Alger nimeona wanakuja kidogo kidogo hapa kama msafara wa kumbikumbi, waambieni hii mechi ya Jumamosi hakuna rangi wataacha kuiona Benjamin Mkapa. Kama walikuwa wanaisikia Yanga na walikuwa wanajaribu kugugo huko YouTube kuangalia Yanga inakuwaje Benjamin Mkapa, Jumamosi wataiona vizuri Yanga inavyokuwa Benjamin Mkapa. Kwanza tuna kisasi nao. Zile goli mbili za fluku, mpira tu haeleweki tukafungwa.
Nataka tuzirudishe Benjamin Mkapa afu ndio mechi ianze.
Bwana,
Yaani tutaanza kwanza zile mbili afu tafute ushindi wetu.
Na tano sasa.
Mtajua nyinyi sasa kwa waandishi. Sisi plani yetu Jumamosi kwanza ni kisasi kilipo, zile mbili zirudi, tuwe bila bila, afu ndo tuanze kucheza mechi ya kutafuta mshindi.
Bwana, una taarifa.